Baada ya kumaliza mechi na kuweza kupata matokeo, kwa sababu naweza kusema kwamba haikuwa mechi rahisi. Tuna kumbukumbu katika miaka miwili iliyopita tushatoka katika game kama hii. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kwenda kukutana na mtani kwenye nusu fainali, mechi ambayo itakaamua na naenda katika fainali. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mechi itakuwa nzuri na tunajipanga kuhakikisha tunaweza kupata matokeo katika game hii.
Lakini kocha, katika utetezi wenu wa taji la Azam Sports Federation, mara zote mmekutana pia na Young Africans, mmeweza kuwafunga. Labda hii inawezekana ikawapa nafasi ama hali ya kujiamini kuelekea mchezo huo.
Nafikiri inakuja game nyingine. Ni kweli tumewafunga wachezaji mara mbili katika nafasi katika hatua kama hizi, lakini tunakwenda kwenye mechi nyingine. Ni mechi ambayo itakuwa na approach nyingine, mechi ambayo nafikiri itakuwa iko na mtazamo tofauti kabisa, lakini pamoja mtazamo yote ambayo itakayokuwa katika mechi hiyo, sisi tumejipanga tupate matokeo katika game hiyo.
Kuna baadhi ya wachezaji wamerejea sasa kuelekea mchezo ujao dhidi ya Azam FC, uwanja ambao wa Chamazi hamjapata matokeo mazuri sana pale. Labda unazungumziaje?
Nafikiri kwanza tuna furaha kwa baadhi ya wachezaji kwa kurudi baada ya kuwa na injuries za muda mrefu na wachezaji wengi zaidi. Kwa hiyo tuna furaha kwa kweli wachezaji wetu kuanza kurudi. Ni kweli Chamazi imekuwa ni ngumu kwetu sisi na hilo tunalijua na tumeweza kulifanyia kazi kuhakikisha lazima tukapate matokeo katika game yetu ijayo.
Mchezo wenu wa nusu fainali unachezeka katika mkoa wa Mwanza. Viwanja vya mkoani vimekuwa ni tatizo sana. Kwa upande wenu mmejipangaje?
Ni kweli, lakini nafikiri tatizo sio uwanja wa mikoani, tatizo ni pitch ambayo mnakutana nayo. Nafikiri Mwanza kidogo ni uwanja ambao unachezeka kwa kwetu sisi, quality ya wachezaji wetu tuliokuwa nao na aina ya game tunayokwenda kucheza katika uwanja wa Mwanza, nafikiri kwetu sisi ni rafiki kabisa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi katika uwanja wa Mwanza katika kucheza game hii.
Neno lolote kwa wanasimba ambao wanakusikiliza na wanakutazama hivi sasa?
Mimi nafikiri kwanza ni washukuru na wamekuwa wakitupa support kwa kweli katika kila kipindi, katika kipindi kigumu, kipindi rafiki, na tumekuwa nao pamoja kikweli. Kwa hiyo nawaita kwa nguvu, waje kwa nguvu katika mechi ya nusu finali, na waahidi kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anataka Simba ifanye.
Kocha, asante kocha wa Simba.